You got baby facey, your dimples and eyes, I'm lost in your world. Oh yeah, mitihani ilitutesti, ila umegandana nami all along. Mziki ni feeling. Ni feeling, lakini pia ili mtu aweze kuunderstand usimpe kazi sana ukadanganya kwamba nikinywa maji na kuona kwenye glasi, which is wrong. Umeelewa? So I basically do like a movie. Umeelewa? Movie, when you do movie ukimdanganya mtu anajua, this is cheating. Umenielewa? So kitu ambacho na focus sana ni kuandika vitu ambavyo vina based on true story ama it's true story. Umenielewa? Lakini pia nakuwa na focus sana katika kila ages ambazo watu wanapenda kusikiza muziki. Mama yangu anaweza akasikiza huu muziki. If my mom can, basi everyone can. Kuna mafanikio ya mwanaume always kuna kuwa na a woman behind. Umeelewa? We should salute our women. Umeelewa? Na vile vile nimefikiria tu hizo idea tofauti tofauti. Hata teachers, kwa sababu tume grow, tumeweza kuona, tumeweza kujifunza vingi sana shuleni na nini. Tumejifunza jinsi ya kuvuka barabara. Tumejifunza jinsi ya kuheshimu watu waliotuzidi. Kwa even teachers should be saluted. Drivers ambao wanabeba watu, doctors, nurses ambao wanahudumia watu hospitali. Watu ambao muhimu muhimu sana, presidents, viongozi, eh? Ni watu ambao wanahitajika kuwa saluted kwa sababu wanafanya vitu vingi, haswa vingine vya kujitolea. Yes. South Africa for the first time tumepata female president, Madam Mama Samia Suluhu. Tanzania, tuko proud. Mimi binafsi I'm proud of it. I'm proud of her, kwamba amekuwa wa kwanza Tanzania na East Africa kwa ujumla, kwa sababu nadhani kazi ya urais ni ngumu, lakini vile vile ina relate na malezi. Umeelewa? Na ukiongelea kuhusu malezi ni iko ndani ya mama. Kwa mwanaume inakuwa kazi kidogo mpaka aje kuswitch inakuwa shida, lakini mama amewekewa hiyo character ya kulea. Kwa hivyo nadhani tuko katika mikono salama, japokuwa majukumu mengine ni ya nini tu ya kiprotocol tu yanafuatwa na nini, lakini I believe tuko katika mikono salama na namuombea Mungu mama yetu Samia Suluhu aweze kutuongoza vizuri kwa amani na amwezeshe aweze kutulindia haki zetu. Lazima tusisahau tradition yetu, tusitoke katika ile culture ambayo tuko nayo. Umeelewa? We cannot be like America na manini, kwa sababu hata hivyo katiba zao na mambo yao, jinsi yote ya malezi pia ni tofauti. I know hata wewe utapenda mtoto wako aje kujifunza vitu vya ajabu akiwa mdogo bado. Umeelewa? Kwa hiyo muziki inapokuwa banned, kwa hivyo ni lazima itoke kwa sababu isije karibu watoto. We need to kukaa katika misingi yetu sisi kama Waafrika ili tuweze kulea watoto wetu vizuri. Magufuli alikuwa anafanya right thing kabisa. So, hakuwa anafanya vitu ambavyo unahisi kama ni politics ama nini. It was just for the best. Lakini vile vile Mama Samia pia anafanya vitu sawa kabisa na I'm sure kwamba tutafika sehemu ambayo tutaridhika kutokana na ameshaanza kufanya kazi yake vizuri sana kwa hizi siku 100 mpaka sasa hivi tunaona mambo anayofanya. Mi binafsi ningefurahishwa sana kuona kwamba swala letu la muziki linafanyiwa mkazo kutokana na ni moja ya sekta ambayo inaingiza pesa sana Tanzania. Kuna vitu ambavyo vinanifanya ni itokee tu hiyo hali. Sipendi kutengeneza muziki ambao utakosa chemistry. Utawafikia watu na wasicomplain, wasema kwamba nyimbo yenyewe lakini wasiwasi au ina mpango. Nataka muziki ufanye, lakini pia tupate credit sisi wote kwamba tumefanya vizuri. I believe tumefanya vizuri sana na Rude Boy, na Rude Boy ni mtu mwenye talent sana, mkongwe, legend.
Na imekuwa very yani amazing moment yani kukutana naye, yani tukaweza kubadilishana mawazo kwa sababu mziki umebadilika, umetubadilikia sisi tukiwa ndani ya game, umeelewa? Hata yeye mwenyewe alisema hivyo, the business imechange, nini, industry ya muziki imechange, hata Nigeria si tu East Africa, hata Nigeria, wale watu yani tumekuja katika generation nyingine sasa hivi. Kila mwanasiasa lazima ana ile character, yani kale ka chemistry fulani, ka element fulani hivi ka usanii yani within, lakini kwa hivyo msanii kufanya kazi ya wanasiasa, politicians, it's very easy. Anachotakiwa tu ni kuwafanyia kitu gani, kwa sababu tayari zile skills ni za usanii tayari. Ukija kuja katika hii game yetu ya mziki, you must have your special, you must be special ili kumchukua kila mtu, yani akupe nafasi, kwa sababu if you come like Alikiba, if you come like someone, una nini, watu hawatakupa hiyo nafasi 100%. Umeelewa? Because huyo mtu unayemsikiliza atakuwepo bado. Umeelewa? Hata ufanye vizuri vipi, they will tell you that you sing like Alikiba. So I think unatakiwa waelewe kwamba pesa ya mziki iko mbali sana. You must, yani lazima una uvumilivu, uvumilie sana, ujitahidi na usikate tamaa, kwa sababu hata sisi tumetoka mbali. Wenye bahati huwa wanapata tu kwa urahisi, lakini pesa ya mziki iko mbali sana. You need to convince, you need to, lazima umfanye mtu akupende ndo awe na wewe, awa inspire. Na mziki sio tu inspire, mziki ni kuburudisha, burudani na kuelimisha pia. Maybe wana talent lakini ya kuburudisha. Mtu anakuja newcomer lakini ana talent ya kuburudisha. You understand? Lakini mwingine anakuja lakini kichwani yuko sawa, anaweza akafanya aka encourage vijana, akawaelimisha na nini kwa kutumia sanaa yake. Kwa hiyo sio wote wanaweza wakaja wakaelimisha. Unajua mziki ni burudani na pia kuelimisha at the same time. Kazi ya urais ni ngumu, lakini vile vile ina relate na malezi. Umeelewa? Na ukiongelea kuhusu malezi ni iko ndani ya mama. Kwa mwanaume inakuwa kazi kidogo mpaka aje kuswitch inakuwa shida, lakini mama amewekewa hiyo character ya kulea. Kwa hivyo nadhani tuko katika mikono salama, japokuwa majukumu mengine ni ya nini tu ya kiprotocol tu yanafuatwa na nini.